IMF imetangaza, sio William Ruto, IMF imetangaza ya kwamba Kenya has moved from being number 8 largest economy in Africa, it has moved to number 6. We are now the 6th largest economy in Africa. Just in 2 years, we have overtaken Angola and we have overtaken Ethiopia. We are now reaping the benefits of making the right decisions, though difficult decisions. We had to sort out agriculture and food security. Ndio nikasema we must stop subsidizing consumption, let us go and subsidize production. Ndio mkaona tukapunguza bei ya mbolea, ilikuwa 6,000, 7,000, tukateremsha mpaka 2,500. Tukapunguza bei ya mbegu, tukasaidia wakulima, tukafukuza cartels. Kulikuwa na wakora wengi wako kwa sekta ya kilimo. Mahindi tunalima kama nchi, tukatoa from 40 million bags, last year tulipata 64 million bags. This year our target is 70, 72 million bags. Ile bei ya unga ilikuwa 240, saa hii iko 160, 140, saa zingine inafika 120, saa zingine inafika 100. Housing is going to change this country. Housing is going to change this country. Na mtakuja kuniamini. Ukiona ile kazi inaendelea saa hii hapa Nairobi. Hapa Nairobi tunajenga nyumba 60,000. Kenya mzima saa hizi tumefikisha manyumba 150,000. Before the end of this year tutakuwa tumefikisha 200,000. I can account for every day of the 1,000 days. Nini imefanyika hii nchi? Kwanza nimefika hapa na nyinyi mnajua. Baada ya COVID mambo ilienda segemnege, ile inasemekana. Matatizo, dola ikapanda, kitu inaitwa inflation ilikuwa imefika pale 9.6% in 2022. Dola ndio ile ilikuwa imesukuma mpaka 167, 165. Pesa ya kigeni ile inaitwa foreign exchange ilikuwa imeteremka chini mpaka 2.5 months of import cover. I had to make very difficult decisions to stop Kenya from defaulting on its foreign obligations. But the good news, friends, is that those decisions we made as a country to stop Kenya from defaulting, today we are reaping the benefit. Ile inflation ilikuwa 9.6, sasa iko 3.8. Ile dola tulikuwa naye ya foreign exchange ilikuwa between $5 and $6 billion. We now have $10.3 billion. I can account for every day of the 1,000 days. Nini imefanyika hii nchi? Kwanza nimefika hapa na nyinyi mnajua. Baada ya COVID mambo ilienda segemnege, ile inasemekana. Matatizo, dola ikapanda, kitu inaitwa inflation ilikuwa imefika pale 9.6% in 2022. Dola ndio ile ilikuwa imesukuma mpaka 167, 165. Pesa ya kigeni ile inaitwa foreign exchange ilikuwa imeteremka chini mpaka 2.5 months of import cover.
I had to make very difficult decisions to stop Kenya from defaulting on its foreign obligations. But the good news, friends, is that those decisions we made as a country to stop Kenya from defaulting, today we are reaping the benefit. Ile inflation ilikuwa 9.6, sasa iko 3.8. Ile dola tulikuwa naye ya foreign exchange ilikuwa between $5 and $6 billion. We now have $10.3 billion. IMF imetangaza, sio William Ruto, IMF imetangaza ya kwamba Kenya has moved from being number 8 largest economy in Africa, it has moved to number 6. We are now the 6th largest economy in Africa. Just in 2 years, we have overtaken Angola and we have overtaken Ethiopia. We are now reaping the benefits of making the right decisions, though difficult decisions. We had to sort out agriculture and food security. Ndio nikasema we must stop subsidizing consumption, let us go and subsidize production. Ndio mkaona tukapunguza bei ya mbolea, ilikuwa 6,000 7,000, tukateremsha mpaka 2500. Tukapunguza bei ya mbegu, tukasaidia wakulima, tukafukuza cartels. Kulikuwa na wakora wengi wako kwa sekta ya kilimo. Mahindi tunalima kama nchi, tukatoa from 40 million bags, last year tulipata 64 million bags. This year our target is 70, 72 million bags. Ile bei ya unga ilikuwa 240, saa hii iko 160, 140, saa zingine inafika 120, saa zingine inafika 100. Housing is going to change this country. Housing is going to change this country. Na mtakuja kuniamini. Ukiona ile kazi inaendelea saa hii hapa Nairobi. Hapa Nairobi tunajenga nyumba 60,000. Kenya mzima saa hizi tumefikisha manyumba 150,000. Before the end of this year tutakuwa tumefikisha 200,000.
In 2023, we had a pending bill of about 4.1 billion. And I want to say in the last 2 years alone, we have actually done 2.8 billion. That means out of 4.1, we are actually less by around 2.3. The Kenya Kwanza government has come on board. Like every year, we do around pay 950 million in terms of compensation, which means therefore that it's an average of about a billion. So moving forward, in the last 1 week, we had a very successful launch in Meru, where His Excellency the President gave out 950 million to Kenyans who had actually suffered through the compensation. And therefore we are saying now the next year, hopefully we shall actually do that much or even go beyond that, as compared to the many years that were there. So this is an issue that we are actually trying to ensure that we reduce the pending bill and also have Kenyans who have suffered through debts and property loss being compensated. But more importantly, we are saying that compensation is not enough. We are actually doing a lot as a State Department for Wildlife. We are doing a lot of fencing. We are also doing a lot of sensitization. We are also doing a lot of mitigation in terms of climate change. We have actually been building up our water pans. We have actually been doing boreholes so that we can actually ensure the wildlife are actually within The parks so that they don't actually come outside. So there are a lot of efforts that the ministry is doing, and in particular through this Kenya Kwanza administration. Kenya is endowed with a lot of wildlife. We find that our wildlife are actually cutting across the country. We have them in our parks, we have them in our game reserves, we even have them in conservancies. Out of 100, 65% of our wildlife are found outside the protected areas. And therefore, because of that, there is a possibility of having human-wildlife conflict. And this is because of the people adjacent to the community, to the parks, actually being interfered with by the wildlife, either through killing them or actually losing crops or even property. And that is why the Kenya government has ensured that for the last many years, we have tried as much as possible to see how we can compensate those people who suffered deaths and many others. I want to say this.
Where humans and wildlife coexist in harmony. Let's restore our...
And you know, we have very many oceans around, Indian Ocean, Pacific, and all those ones that you always know. Eh? Raise up your hand if you have planted one tree this year. Global warming.
You have in the front line not just
Everybody knows that Mang'u ban on single-use plastics in all protected areas.
It's about 10% of Kenya's revenue. That's just.
So we encourage you the conservation sector, the conservation space. So without
This is Mang'u High School. This is home to all of us in an environment. As such,
Mitigate climate change and have also bricks.
Wamekuja na mradi hii itasaidia watoto wetu, watakuwa wanasoma. Serikali hiyo yenyewe itakuwa ina take care of masomo ya hao watoto bila chochote. Serikali ya Amerika hii itakuwa inalipa. Na nataka wananchi wa hapa mkuwe cooperative. Na kiini ya kufanya mimi nikuja hapa leo ni kwamba kulikuwako na complaint kwa mambo ya employment. Unajua maisha imekuwa ngumu.
Wananchi hao wanahitaji kazi kutoka hapa kwenyewe, na tumepitisha tukasema mwananchi yule anaandikwa hapa ni ya hapa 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 Namwela Ward, na ndio hao wako kwa laini wanaandikwa. Kwa vile ni wengi sana, watakuwa na shift because hii mradi inakuwa inajengwa 24 hours usiku na mchana, na wananchi watakuwa na change shift kulingana na list vile Mr. Rono ameandika hapa. Wengine wanafanya one week, wana change another one week. Ya employee watakuwa watu 100 na watakuwa wakichange shift vile inatakikana masharti ya hii kampuni ya mradi huu. Failure to that, tutachukua hatua kama wakaaji wa Namwela. Kama chochote kitakuwa kibaya, watu kutoka nje, na kusuti nikimbia hapa ilikuwa niliambia kwamba kuna watu kutoka Kisii. Tunataka hata kama ni fundi anatoka Namwela. Tunataka hata kama ni architect ama nani ama contractor anatoka Sirisia. Anatoka Sirisia hii. Because Namwela inaweza kosa contractor lakini iko na fundi ya kujenga. Contractor kama anatoka within Sirisia constituency ndiye anaruhusiwa kujenga. Fundi anatoka Namwela. Hapa wamesema 4 kilometers square. Hii ya hii ward ambayo hiyo ni sawa sawa, hatuna pingamizi yoyote. Na kama kuna shida yoyote, mwananchi wa Namwela ama ya Sirisia unanipigia simu unaniambia kwamba kuna shida fulani imetokezea hapa.
Sio lazima unipate usiku na mchana. So unajua itakuwa rahisi. Hiyo ndio hesabu. Unaweza ongea na yeye ndio itakuwa hesabu rahisi tafadhali. Tumeongea naye na nangoja kazi ikianza huko.
Na unajua nilisema price
Aliniambia, yeye alinipigia simu akaniambia.
anajua mshahara ya
Na akaambia mheshimiwa tumeongea.
hiyo ni kusaidia shule zangu.
So unajua unaona tumejenga hii tumejenga hapa hii na nikamuita.
Hii shule ni yangu ujue. Nataka kusaidia tu because hakuna haja ujenge na ianguke. Utakuwa na hasara.
Vile anasema hivyo ndivyo hata asubuhi
Mheshimiwa mala okhole bulayi wecha. Mala khaumbakho 200 ngule skati.
Ni mzungu aliyejitolea, alikuwa hapa miaka ya 76, alijitolea kurudi Kenya kuja kujenga shule ya kusaidia watu wa sehemu hii, na amejenga shule ya vijana, tunajenga shule ya vijana na shule ya wasichana. Kazi hii inaenda, inafaa ianze na inafaa ikufanyike kuwa operational as from January next year. Na watu wenye wataandikwa sehemu hii ni watu wa hapa hapa, hakuna mtu atatoka mbali, ni watu wa sehemu hii peke yake.
Hakuna mtu yote ametoka mbali, mwenye ametoka tu mbali ni wale maybe specialist peke yao, but wengine wa hii area tutawa include pia wakue kati ya hii mjengo, watusaidie pia kwa maono na mawaidha.
Tunasema kwanza kama watu wa Sirisia wapate manufaa, kwa sababu kisheria inasemekana ukipeleka mahali mradi unahakikisha kwamba huo mradi unanufaisha watu wa hapo, na ndio maana pia mbunge amekuja hapa kuhakikisha ya kwamba watu ambao wanatoka within wapate manufaa ya kazi, wapate ajira, na wamama wapike, vijana wafanye kazi za mkono. Kwa hivyo si tutaomba tu kwamba vile kunaenda waendelee kuchukua vijana wa hapa, hata kama watakuwa wengi sana, vijana namba fulani ifanye wiki moja isimamishwe tena, kama vile alikuwa amesema asubuhi mdosi kwamba kuna wale watafanya wiki moja kwa sababu tuko wengi wasimamishwe, wengine wakuja wafanye wiki ingine, na pia tutakuwa na shift za mchana na usiku. Na kama pia malipo itawekwa kwa wakati kama vile mheshimiwa wameelewana na mdosi, pia tutashukuru kama wananchi wa eneo hili. Na mimi nitaomba vijana, kama tutapata hii kazi, tujaribu mtu anunue kuku, anunue kondoo. Siku moja utapita ukiona huu mradi unasema uliweza kupata kitu kidogo.
Tumeshukuru sana mheshimiwa wetu Meja John Waluke kutuletea maji. Maji imekuwa ikitusumbua sana, hasa sisi wamama. Tukienda kutafuta maji tunaenda kitu saa 9 ya usiku, saa 8 mchana tutakuwa bado tuko tunatafuta maji. Lakini mheshimiwa, tunashukuru sana, umekuwa mzuri, umekuwa mwaminifu, umetusaidia kutuletea maji. Asante sana mheshimiwa wetu.
Tumesumbukana kwa shida ya maji. Mimi nilikuwa nikitoka asubuhi saa 12 narudi saa 9 ya jioni. Sasa nashukuru ndugu yangu Meja, umekufanyia kitu ya maana hapa Sirisia Mara. Tulikuwa hatuna maji, tulikuwa tunasumbukana na maji, tunaenda mtoni, wanakupikia kwa mtoni, lakini tunasema Meja na nimekupatia 100% kuletea maji Sirisia.
Tunakupenda kwa sababu umetuletea maji Sirisia Mara. Tulikuwa hatuna maji, tunaweza kwenda maji usiku yote, watoto wanalia, hakuna mtu mwenye anasaidia maji.
Nikatafuta marafiki wametupea kutuchimbia maji karibu mashule 10 namna hivi. Hata kesho wakimaliza hapa tunaenda Mtonyi, tunataka kusunguka pahali hakuna maji, kuhakikisha ya kwamba mwananchi wa Sirisia constituency anakunywa maji safi. Wamama wasitembee tena usiku, wanaweza umwa na nyoka. Maji itakuwa iko kwa karibu na itakuwa ni nafuu kwa wamama kwa ajili ya kuacha watoto wao kwenda na mabwana zao kwenda kutafuta maji usiku. So hii maji ni yenyu, mtailinda vizuri. Taweka sola ya kuhakikisha maji imepambiwa sawa sawa ili mkae sawa sawa. Unajua sisi county government haijawahi kutusaidia. Hii ni kazi ya county government, governor na MCA, lakini wawezi kuwaona hapa ama wa maji kwa area hii ya Sirisia hakuna. Last time president alilaunch maji ikaenda Malava.
Kule Busia, na tunatarajia sisi pia kupata maji. President wetu aliahidi ya kwamba tupewe pesa ya maji huko juu Mount Elgon, lakini bado haijafika, na muwe watulivu. Na nilionelea hivyo kwamba hatutangojea mpaka muda huo,